Katika maisha yako ukitaka ufanikiwe, lazima uwe na kitu cha msingi hiki kimoja, na hicho kitu ni watu. Watu ndio msingi wa mtu kufanikiwa, na kuna watu wa aina mbili, kuna watu wazuri na kuna watu wabaya. Ukitaka kufanikiwa, lazima uwe na watu wazuri pekee katika maisha yako. Uwe na watu ambao watakusaidia, watu ambao watakuletea watu wengine, watu ambao watakuhimiza, watu ambao watakukosoa, watu watakuboresha, watu ambao watakukosoa. Hivyo lazima uzingatie kitu kinachoitwa watu. Watu ndio msingi wa mtu yoyote anayetaka kufanikiwa. Kampuni zote tunazoziona zimesimama, zimekuwa kubwa kwa sababu ya watu. Wanafunzi wanafaulu mashule kwa sababu ya watu. Serikali za nchi fulani zinaenda vizuri kwa sababu ya watu. Timu fulani inacheza vizuri na kupata magoli kwa sababu ya watu ambao wapo uwanjani wakiwa na ushirikiano na uelewa mkubwa, unity. Katika hao watu sasa ukishakuwa nao, kitu cha msingi cha kuzingatia zaidi ni wewe kuwaweka katika position, kila mtu katika sehemu yake. Usije ukamweka mtu wa jikoni ukamweka sebuleni, mtu wa sebuleni ukamweka jikoni, mtu wa jikoni ukamweka dining. Mweke kila mtu katika mahala ambapo panamfaa yeye na kwa ubora wake. Asante sana, nadhani umenielewa.